Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Mama Dangote. Naona bwana Mama Dangote bwana, hapa watu wameweza kumpinga sana kudai kwamba Nasibu Junior amefanana kopi kinyama nyama na Diamond Platnumz. Wapo watu ambao wanasema kwamba kipindi yuko mdogo huyu mtoto ndo alikuwa anafanana na Diamond Platnumz, lakini kwa sasa hivi baada ya kukua kidogo sura imeanza kutoka kwa Diamond, anazidi kufanana sana na mama yake. Unaona bwana. Sasa na mimi nikasema hebu acha niwapatie wana Together hapa waweze kuniambia bwana kwamba mtoto anafanana na mama au mtoto anafanana na baba. Kwenye comment section hapo nataka uniambie wewe unaonaje, unasemaje? Mtoto anafanana na baba, mtoto anafanana na mama? Mama Dangote tu amepost na kusema kwamba kuna watu wana damu kali sana jamani, da Nasibu kichwa na Nasibu Tomkaka kama umetoa sura yako vile. Anasema kwamba na Diamond Platnumz na kumwekea Nasibu Junior. Unaona bwana, kama vile Diamond Platnumz ametoa sura yake na kumwekea Junior. Huyu akaja akasema kwamba jamani, mbona mimi sioni kama amefanana au ndo macho yangu? Huyu akaja akasema kwamba NJ anafanana na mama yake jamani, alifanana na baba yake enzi za udogo wake, sahihi anafanana na mama yake. Huyu akaja akasema pia kwamba yani watu hawana mbambamba, hawataki kujua biology wala chemistry, lazima mtoto afanane na baba, full stop. Huyu akaja akasema kwamba sio damu kali, moto uliotembea hapo ni hatari, mwambieni Tanasha awasimulie. Mwingine pia akaja akasema kwamba lakini mbona kama hawafanani, naona sura ya mama yake kabisa, au mimi ndo nina mawenge jamani nini? Mwingine akaja akasema mama yake tu hawana jipya hao, kwa sababu kwamba hawajafanana, asema tu Mama Dangote anapenda kuonekana, kwa sababu kwamba basi Diamond Platnumz ikafanana na Nillan pamoja na Tiffah. Huyu akaja mwingine akasema kwamba Zuchu wewe katika kwamba Zuchu wewe katika juu ya jukwaa wenzio wanatoa watoto wanatamba nao, wewe unatamba na vimitandio. Anasema kwamba Nasibu haowi mwenzio. Yakaja akasema kwamba anasema ajira hii familia bwana, na hapa kuna kitu kinaendelea. Ni vile tu Juma hataki kuweka wazi. Huyu akaja akasema kwamba mashallah, happy birthday baba na mwana, kafanana pia na Ricardo Momo huyu mtoto, sio tu kwa Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema hawajafanana kabisa. Huyu kafanana na mama yake Nasibu, anafanana sana na Tiffah. Anasema hawa wa kiume wana sura za mama zao. Unaona bwana, kwa maana yake kuanzia Nillan ana sura mama yake, Dailani ana sura mama yake, lakini pia huyu NJ watu wanasema ameanza kufanana na mama yake. Huyu akaja akasema Tiffah mwenyewe anafanana na mama yake mtupu. Huyu akaja akasema kwamba huyu ndio jasho la Diamond Platnumz, wengine wote 8, huyu 10. Anasema kwamba Mungu amlinde wasimloge bure, ila kule kwa pili bonge la changa la macho. Huyu akaja akasema kwamba mama, hakikisha Diamond Platnumz amemuoa Tanasha, kwa sababu kwamba kweli mama amuoe tu Tanasha wazee, tena kasichana, kwamba wazae tena kasichana. Huyu akaja akasema kwamba mbona kama fujo nyingi jamani kwa Tanasha au Zuchu haeleweki nini? Huyu akaja akasema yani utadhani T ana mashine ya photocopy wamemwekea tumboni. Kwa sababu kwamba huyu kafanana na mama yake jamani, katoto ka handsome kabisa. Huyu akaja akasema hadi raha, yani hii kopi ya kwamba hii kopi ni balaa na nusu. Kwa sababu kwamba happy birthday Simba na Masimba, damu kali tena mama. Akaja akasema kwamba kama mayai yani jamani, watu wana damu kali sana. Akaja akasema kwamba huyu mtoto amfanana kwamba huyu mtoto huyu ndio mtoto uliyefanana naye kuliko wote duniani, yani maziwa na nazi au punje za ubuyu. Akaja akasema kwamba mashallah, huyu wa halali kabisa, kilichokosekana ndoa tu, baba na mama wakamilishe jambo lao. Akaja akasema huyu mtoto akafanana sana na Ricardo Momo, yule kaka yake Diamond Platnumz mwingine. Kwa sababu kwamba sasa Tanasha awaongezee mwingine wa kike akufanane wewe Mama Dangote. Tanasha anatoa copies zenu.
Huyu akaja mwingine akasema kwamba hiyo tunasemaga mwanamke akikupenda anakuzaa. Huyu akaja akasema pia kwamba pendeza uliopendeza, pendeza utakavyopendeza, ishi utakavyoishi, lakini uzee lazima uje na kifo kiko pale pale. Pia akaja akasema kwamba happy birthday them, kule kwingine mlipigwa na kitu kizito kichwani, ila poleni aisee. Akaja akasema very very handsome, little boy, lakini hawajafanana sana. Akaja akasema pia kwamba mama kafanya ibada, kwamba mama fanya bidii, mama yake naye aje kwenye familia ajumuike. Really love, maupendo mingi. Mwingine pia akaja akasema kwamba mama mtupu bwana, huyu mtoto, kwa sababu kwamba kabisa hadi raha huyu Tom Kaka ni Diamond kabisa, Tiffah kafanana na wewe pamoja na bibi wa Uganda. Mwingine pia akaja akasema anasemaje, mimi naona Diamond Platnumz arudi tu kwa T amzalie pacha mwingine. Huyu akaja akasema kwamba hakuna umaridadi unaowe. Okay, sawa, matangazo hayo. Huyu akaja akasema mashallah, huyo mtoto Kishuna anasema anawatakia siku yao ya kuzaliwa iwe yenye furaha mno, na Mwenyezi Mungu awalinde na kila ovu la dunia, kila shari, na awape mapenzi ya milele mpaka kesho ahera. Anasema kwamba I can't get enough of this photo. Anasema kisha NJ anaonekana mwenye huruma na upendo, imani na busara. So watu wengi wanasema kwamba NJ anaonekana ni mtoto mmoja mpole sana, hana mambo mengi, yuko fiti. Kwa sababu kwamba tumetoka mbali sana, kipindi hicho nipo kijijini, unasikia Diamond Platnumz hana uwezo wa kuzalisha, lakini leo hii miaka karibia 8 sijawahi kusikia tena hilo neno. Do,